Inaendaga chini ya kikombe ama inakuja juu? Inaendaga wapi mzee? Inaendaga chini. Ukichukua uweke kwa maji kwa sufuria inaenda chini, si ndio? Weka kwa moto sasa ichemuke. Ikichemuka inabaki chini ama inakuja juu? Brother, ulisema maji ni baridi. Haijachemushwa? Macho yako inaona vizuri. Hiyo maji nataka uangalie. Hiyo mayai siko chini. Wacha nichemushe ukiona na macho yako. Na nikutolee chini penye iko mpaka juu mwisho ya hiyo kikombe na nikanyage zangu nielekee. Na usiniulize nimetoa na nini. Wacha niweke hapa ndio kila mmoja aone. Wacha niombe niwekelee hapa ndio kila mmoja aone. Sasa tuende kazi, weka macho huko na uniambie kama maji inachemuka. Mimi nimemaliza na nimeenda. Hiyo ndio mbinu yenu town siku hizi. Hivyo ndio mnachemshiwa mayai mzee. Mimi siwezi nunua makaa gunia mzima nichemshe mayai kila siku. Mayai ya saa hii tuassume unachemsha mayai 100. Enda hapo kwa stage saa hii utapata mayai imefunikwa na karatasi ya plastic. Na mayai yenyewe inachemuka. Na hiyo mayai imewekwa kwa karai ya chuma, mbona isiwekwe kwa ya plastic? Na umeona hiyo mayai imewekelewa chini ama imewekelewa juu ya chuma ingine? Si imewekwa chini direct. Kwa sababu hiyo besheni ni moto sister. Ikiwekwa juu ya chuma ingine, si ile chuma ingine itanyonya moto. So si mayai itapoa. So wanaweka chini kwa sakafu kama hii, mchanga haiwezi chukua moto. Kisha hivyo ndio unachemshi wangu. Angalia venye inatoka hapo chini. Angalia mzuri vile inatoka hapo chini. Pole pole mpaka juu mwisho ya hiyo kikombe. Nikimaliza mimi nikanyage barabara moja kwa moja mpaka mahali mama yangu ameolewa, huko ndio naita nyumbani. Kwa kama hii inaitwa ni ndimu au citric acid. Jamaa akakuchemshia ukifika town mama, mayai yenye nakutolea hapo tafadhali, usifikirie nakutolea mayai ya kienyeji ya grade hapo. Hiyo umeona ni nyekundu na ni ya grade. Nakutolea mayai nyeupe kama hii chumvi. Tena ni ya kienyeji kilo safi. Atuone kama nitauza ya kienyeji ama sitauza. Tuone kama tutakula ama hatutakula. Uniambie vizuri, wacha nikupunguzie maji kidogo. Mimi nielimishe watu wangu wale wananisikia na wanisikie. Hata Biblia inasema sio wote waniitao Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni.